Mheshimiwa, swala la kwamba hoja ya kwamba mahakama yako haisimamii ilichokiagiza. Mheshimiwa, mahakama yako ilisema inaamini tarehe inayofuata tutakuwa tumefaili taarifa kwa ajili ya kusoma komito. Lakini mheshimiwa, bado maamuzi yale yako hivyo, yameathiriwa na maamuzi ya Mahakama Kuu ambayo yatatoka tarehe 4 mwezi wa 8 2025. Si kweli kwamba mahakama yako inashindwa kusimamia inachokiagiza. Kwa wakati wote mahakama yako imekuwa kali na kutuelekeza kwa oda inazozitoa na tumekuwa tukizitekeleza. Mheshimiwa, hoja ya kwamba eti hujawahi kuwanyima jamhuri inachokiomba. Mheshimiwa, kinachoombwa na jamhuri ni kwa mujibu wa sheria. Ndio iko hivyo mheshimiwa. Jamhuri haileti maombi kwa ajili ya kuomba sympathy. Jamhuri inaleta maombi kutokana na sheria inasema nini. Mheshimiwa, kuna ombi hapa kwamba leo tulete information. Mheshimiwa, kwa mujibu wa kifungu yeye mwenyewe alichokisoma, information inapelekwa Mahakama Kuu. Kwa hiyo ombi la kwamba leo tulete information mbele ya mahakama hii halipo kisheria mheshimiwa. Hiyo information inayosema leo tulete hapa information, mheshimiwa, information au taarifa ya mashtaka inapelekwa Mahakama Kuu mheshimiwa. Hailetwi komito court. Ikipelekwa Mahakama Kuu, ndio Mahakama Kuu sasa inaishusha kwenye mahakama hii ya komito kwa ajili ya kusoma hiyo komito. Kwa hiyo hili ombi hata kama limeletwa na mshtakiwa ambaye si layman wa sheria, limekuwa misplaced tu kwamba tulete information mbele ya komito court huwa halipo kisheria. Bora angeomba kwamba tuagizwe tufaili Mahakama Kuu, lakini sio tulete hapa mahakama hii. Hapa hii imekuwa misplaced. Lakini tumemsikia anaiomba mahakama yako tukufu ifute shauri hili na kumwachia, kumwakwiti, akilifaa au akirejesha mahakama hii kwenye kesi ya Abdalla Kondo. Mheshimiwa, naona citation full ipo, ingawa anasema ni criminal appeal namba 322 ya mwaka 2015. Mheshimiwa, kwenye shauri hili la Abdalla Kondo akienda kwamba ime cite with approval section, I mean kesi ya Diman Crispin ya mwaka 1980 TLR 116. Mheshimiwa, shauri hili la Diman ni distinguishable kwa mazingira uliokuwa nayo mheshimiwa. Yaani mazingira ya kesi hii na hii kesi ni mawili tofauti. Kwa hiyo kesi hii haiwezi kutumika katika shauri hili mheshimiwa kwa sababu zifuatazo. Mheshimiwa, kwenye shauri la Diman Crispin and others lilikuwa ni shauri ambalo linasikilizwa na subordinate court yenyewe. Ilikuwa ina mamlaka yani ya kulisikiliza na kulitolea maamuzi. Wakaona mahakama hiyo sasa ina nguvu ya kuweza kuacquit. Yaani shauri lilikuwa triable na subordinate court. Lakini pia kwenye shauri lile lilikuwa linazungumzia kuto kukamilishwa kwa upelelezi na